Wahenga walisema mwanangu kuwa uyaone, na mimi nikatamania nikuwe haraka haraka ili niyaone, nikifikiri ni maghorofa na magari pamoja na madege ya usafiri yarushwayo angani. La hasha, kumbe ndivyo sivyo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2018, kijana Gasaya Majige Chacha, umri akiwa na miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili Abu Juma, alifariki na kuzikwa katika makaburi ya Kanyigo Kipunguni tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huo huo 2018, katika hali isiyo ya kawaida kuwahi kutokea katika makaburi ya wazi, makaburi ya Kanyigo yaliyopo kata ya Kipunguni, manispaa ya Ilala, jimbo la Ukonga, jijini Dar es Salaam. Hali iliyowastaajabisha watu wengi pamoja na baba mzazi wa marehemu Bwana Majige Chacha kupatwa na butwa kwa mshangao wa aina yake. Ni kitendo cha kufukuliwa kwa wafu ambao tayari walishapumzishwa nyumbani pao pa milele na kupelekwa kusikojulikana, huku wafukuaji hao wakiacha mashimo wazi na kusababisha mvurugano wa hali ya hewa, harufu kali iliyowashitua wananchi katika makazi yao. Ndipo walipotoka kwenda kushuhudia kinachotoa harufu hiyo mithili ya mzoga ulooza. Hatimaye wakakutwa vijana wanne ambao tayari walishafanikiwa kuchimbua miili ya wafu wawili na kupelekwa kusikojulikana na kuacha shimo refu lenye umbo la elo. Kilichowaumiza zaidi wananchi ni pale walipoona wachimbuaji hao wameutoa nje ya kaburi mwili wa marehemu Gasaya Majige ambaye waliuzika mwezi mmoja na siku 12 zilizopita. Kwa sauti ya huzuni iliyojawa na simanzi, raia hao wakawauliza wafukuaji, kwa nini mnafukua makaburi tena mchana kweupe? Je, ni nani aliyewatuma kufanya kazi hii? Je, mnaweza kutuonesha kibali chochote kutoka cha maziko? Na je, miili mlioifukua mmeipeleka wapi na huko mmeenda kuifanyia nini? Mtazamaji wetu wa KiAtU TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii. Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40, na kweli 40 kwa vijana hawa zikawa zimefika, kwa maana hawakuwa na cha maana cha kujibu zaidi ya kutumbua macho na kuyapepesa huku na kule. KiAtU TV popote tunakanyaga kikapokea taarifa kwa raia wasiofurahishwa na vitendo hivi vya kinyama kutokea, ndipo kikakanyaga ndani ya gari na kuelekea lilipo tukio. Kisha kikashuka na kuanza kutembelea kwa mtu mmoja mmoja kutaka kujua mazingira ya tukio lilivyotokea. Zaidi mashuhuda wanaeleza.
Ya siku ya tarehe 19 mnamo mida ya saa 8 kuna mvua ilinyesha. Baada ya kukatika mvua, kuna kaburi lilikuwa limechimbwa pale pembeni, basi kuna watu walikuja wakazika. Kwa kuna mazishi ya kawaida, na sisi kama majirani basi tulihudhuria kawaida. Lakini cha kushangaza, baada ya mazishi yale, pembeni kulikuwa kuna kaburi lingine limechimbwa kwa mtindo kama wa elo. Tukajua tena kutakuwa kuna msiba mwingine wanazika, lakini ilikuwa ni tofauti. Baada ya watu kutawanyika, tuliona watu wanne wanatoa mashada kwenye makaburi ambayo tayari alikuwa tayari kuna wafu walishazikwa labda miezi miwili iliyopita. Wakatoa mashada pamoja na kuchomoa msalaba uliokuwepo pale, wakawa wanaendelea kufukua. Sasa hicho kwa majirani ambao tunaishi maeneo haya tukaanza kushangazwa na tukasogea karibu na eneo hilo huku tukishangaa kinachoendelea. Bahati nzuri baadhi ya watu tulienda tukawahoji wale watu wanne ambao wanafukua haya. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kufukua. Lakini kadri walivyokuwa wanaendelea kufukua, ile hali ilitupa hofu, kwa sababu baadaye tulianza kuhisi hali ya harufu. Harufu inatokea. Sasa tukawa tunahojiana katika hali ya kibinadamu kwamba makaburi kimsingi mtu akishazikwa sidhani kama huwa kuna uwezekano wa kufukuliwa kienyeji. Hisia tuliyopata ni kwamba Tukawa tunajiuliza hivi ni kwamba hawa watu wana kibali? Sawa, ni eneo lao kwamba wao wanamiliki maeneo haya, lakini je, swala la ufukuaji wana kibali? Hilo swala likatumiza akili. Tukajitahidi kuanza kuwahoji baadhi ya mjumbe wa serikali za mitaa pamoja na uongozi kwa ujumla. Tujitahidi kupiga simu, lakini tulivyowauliza kuhusu habari hiyo, wao nao wakasema hawana taarifa yoyote kuhusu kufukuliwa. Tukahoji kuhusu utaratibu wao unakuwaje, wakasema hapana, kama wanachimbua au makaburi huwa ni lazima wawe na kibali maalum. Anyway, sasa tukasema mnafanyaje sasa kuhusu hili? Kwa nini tusiwastopishe? Wao nao wakawa wana hofu. Lakini tulichofanya, baadhi ya wananchi tuliokuwepo hapa tukaona hapana, ni bora tutoe taarifa polisi. Kwa hiyo kitu tulichofanya, tulipiga simu stakishari pamoja na polisi wa Mazizini hapo. Bahati nzuri waliitikia wito na wakawa wanajiandaa, walitujibu kwamba tunajiandaa tunakuja. Tukawa tunawaambia bana, wanaendelea kufukua na hapa harufu ishaanza kutoka, kwa hiyo mjitahidi kuwahi. Anyway, imekaa mpaka kufikia mida ya saa 1 kasoro, baada ya kiongozi mmoja wa haya makaburi kujitokeza na kumhoji bana kuhusu uhalali wa kufukua makaburi, na yeye mwenyewe akajibu kwamba mimi kwa kweli sijatoa taarifa, lakini ni kweli sina kibali cha kufukua makaburi. Baadhi ya watu tukamshauri ikiwezekana bana makaburi uyafukie, kwa sababu inaonekana hapa mtakuwa mnavunja sheria. Sidhani kama utaratibu unasema hivyo, kwa sababu baadhi ya majirani hapa tunaathirika sasa na hiyo harufu inayotokea. Alichofanya hapo, akapata hofu haraka haraka, nadhani akawafuata sasa wale watu wachimbaji na kuanza kuwastopisha. Lakini muda si mrefu, bahati nzuri defender ya polisi ikatokea.
Hii hali sisi hatujapendezewa nayo kwa kifupi, ila sasa ndo tunashangaa na huu uongozi wanaomiliki ili eneo, kwa sababu huu wanazika kienyeji. Ukiangalia wamefukua hapa, alafu kwa upande mwingine wameenda kuzika tena upande mwingine, yani wanazikazika tu, yani bila mpangilio maalum. Tutahisi yani harufu na itatuasiri, yani imeshatuasiri pia kisaikolojia, kwa sababu kama hii miili walioichukua hapa hatujui wameipeleka wapi. Alafu na kuna kaburi lingine ambalo litabomoka siku sio nyingi.
Naitwa Marwa Chacha, ni mwananchi ambaye naishi katika kata ya Kipunguni, lakini nimeshikwa na sintofahamu baada ya tukio hili la kutokea katika makaburi haya ya Kanyigo, kwa sababu mimi ni moja ya wananchi na mimi nimewahi kumzika mdogo wangu katika maeneo haya mnamo mwaka 2000. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kama unavyoweza kuona hii hali ni makaburi yamechimbuliwa, na sisi kama wananchi tunashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini haya makaburi yamechimbuliwa, na hatuelewi kwamba je, hii mili iliyochimbuliwa hapa imepelekwa wapi. Na hivi sasa lile kaburi unaoliona pembeni pale ni la ndugu yangu ambaye mtoto wake tulimzika hivi karibuni, lakini kaburi lile limechimbuliwa na kaburi lile ndilo limezua tafrani baada ya kuwa limetoa harufu kwa majirani, na sisi tukapigiwa simu tukaweza kufika sehemu ya tukio tukakuta zoezi linaendelea. Lakini sisi tushangae tu kwamba wahusika waliokuwa wanachimbua haya makaburi hatuelewi dhamira yao hasa ni nini, kwa sababu dunia ya sasa imepanuka na ina mambo mengi. Kuna viungo vinauzwa kama tunavyosikia kwenye vyombo vya habari, kuna imani za kishirikina. Mpaka sasa sisi wananchi pamoja na mimi mwenyewe sijaelewa hasa dhamira ya hao watu kuchimbua makaburi haya, maana yao ilikuwa nini. Kama ulivyoweza kuzuru maeneo ya makaburi hapa pako wazi, lakini pia kuna kaburi lingine la pembeni liko wazi, hili linaweza likaporomoka wakati wote, na likiporomoka kama unavyoona mazingira haya yamezungukwa na nyumba na familia zinaishi katika mazingira haya. Na kitu kingine ambacho mimi ninakielewa kwa uelewa wangu mdogo, kufukua kaburi ni process ndefu sana, kwa sababu huwezi ukaelewa marehemu aliyozikwa ndani ya kaburi alipata msala gani hadi kufikia mauti, aliugua maradhi gani. Lakini mwisho wa siku wewe unakuja tu na watu umewaandaa, umewanunulia pombe, umewanunulia madawa kulevya, unawaambia wafukue. Lakini ile gesi inayotoka ndani ya kaburi baada ya kuwa umefukua, kama tulichokishuhudia hapa, ni kitu ambacho kinaweza kikaleta hata malipuko ya magonjwa mbalimbali katika jamii inayozunguka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali, serikali hasa vyombo vya polisi, na hata sasa tumejaribu kufuatilia, jibu tunalopewa ni kwamba upelelezi unaendelea. Lakini katika tukio hili, mwandishi wa habari, wamekuja polisi defender ndio waliochukua wale watuhumiwa baada ya kuwa mtuhumiwa mmoja ametoroka, na wamekuta kaburi limefukuliwa, wamekuta hali ya hewa imechafuka, Wamekuta makaburi mengine yako wazi, lakini ishu kubwa tunajibiwa kwamba upelelezi unaendelea. Sasa mimi nilikuwa nitoe wito tu kwa vyombo vya habari ni kwamba upelelezi uweze kuendelea na uweze kutoa majibu ambayo ni sahihi na hatua za kimsingi ziweze kuchukuliwa ili iweze kuwa fundisho kwa wengine ambao wana dhamira kama hizi.
Mimi kwa jina naitwa Mary Matiko Busene, HBC wa Kivule na mjumbe shina namba 3. Mimi ilikuwa siku ya Jumatatu mida saa 11 nilipata simu kutoka kwa katibu wangu wa mjumbe anayeitwa Bakari Pereu. Walinipigia simu, kwenye eneo lako kuna tukio, vijana wanachimbua maiti. Nilivyofika pale kwenye eneo kwenye tukio, watu walikuwa wamejaa wananisubiri mimi mjumbe. Tukaja tukaongea, baadaye tukaanza simu yangu ilikuwa haina hela, tukaanza kutumia simu ya Bakari Pereu kwa kumpigia mwenyekiti, kwa kumpigia mtendaji. Kwa kweli tulipata ushirikiano, mtendaji walitupa ushirikiano na mwenyekiti, tukapigia simu wakatupigia, tukawa tunawasiliana mpaka maaskari wakaja kufika hapa kuwakamata watuhumiwa. Mimi nilikuwa najua serikali ya Magufuli iko makini sana, ingeweza kutusaidia katika eneo hili tatizo, hata makaburi haya yaliyofukuliwa yapate kufukiwa, kwa sababu makaburi leo ni siku ya leo ni ya Ijumaa. Kuanzia Jumatatu mpaka sasa hivi makaburi yako wazi, na hapa ni njiani, watoto wanaweza kusukumana kwenda kwenye makaburi hayo ambayo yako wazi, makaburi mawili ambayo yamechimbwa kwa alama ya elo kwa kuzikwa watoto wawili. Mimi kwa kweli hili jambo limenisikitisha sana katika mtaa wangu.
Bwana Kaiza Majura, kama kiongozi wa serikali ya mtaa, mmechukua hatua gani kuhusiana na tukio hili?
Tumelipokea hili tukio kwa masikitiko makubwa sana, lakini baada ya kupata taarifa tulichukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuja kwenye maziko na kujithibitishia kwamba tukio limetokea. Baada ya kujithibitishia tukio limetokea, tuliita vyombo husika, yani polisi wa eneo la karibu. Maana yake tuna polisi Takishari na polisi Mazizini, wakaja tukafanikiwa kuwakamata wale walikuwa wanahusika na tatizo hili. Wote watatu wapo Stakishari. Sasa sisi kama serikali tunawaomba wananchi kwenye muda huu mgumu wasubiri mamlaka zinazohusika na hii tatizo lilifuatilie, litatendea haki. Tunaamini mamlaka zilizopo ni zinatenda haki na zinatenda haki kweli.
Kwa busara za hali ya juu kutoka kwa raia wema, wakapiga simu kituo cha polisi Mazizini na Stakishari. Defender ikafika na kuwatia mbaroni watuhumiwa watatu, huku mtuhumiwa mmoja akitoweka katika mazingira ya kutatanisha, ambaye kwa sasa anasakwa na jeshi la polisi. Taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi inasema watuhumiwa wote watano wamehifadhiwa majina yao kwa sababu za kiupelelezi na usalama zaidi.
Mtazamaji, kama ulivyopata kujionea hali halisi ya makaburi haya yaliyofukuliwa ya Kanyigo jijini Dar es Salaam, ni mimi Nurdin Twaha wa KiAtU TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii.